Ukitafuta tafsiri ya dhambi, kuna dhambi ya kijiji, kuna dhambi ya wilaya, kuna dhambi ya mkoa, kuna dhambi ya kimataifa. Kama Scotland mtu akivaa sketi mwanamume ni jambo la heshima, vazi la heshima ujue. Lakini kwenye utamaduni wa kwetu inategemea unaenda kwenye utamaduni gani. Maana hakuna vazi rasmi la nani, vazi la mwanamke au mwanamume haijaainisha kabisa rasmi. Lakini katika mazingira yapi? Kuwakwaza watu katika mazingira yao ni dhambi ujue. Tatizo halipo kwa wale waliokuja, tatizo lipo kwa hao watu wanaowaalika ujue. Wawaambie mapema. Hata Paulo, Mtume Paulo kuna mahali alisema hamruhusu mwanamke afundishe akiwa na kichwa wazi. Alikuta utamaduni wa namna hiyo ujue. Akamwambia lazima afunike kichwa chake, sio katika mazingira yote. Sasa usiruhusu utamaduni wa mahali fulani kwa kupeleka injili kwa utamaduni, unalazimisha uingiliane na utamaduni wa mahali fulani, sio sahihi. Huwezi kumvalisha Mmasai suruali saizi ili umhubiri, unamwachia na shuka yake ile kwanza. Aha. Kwa nini? Kwa sababu ndio utamaduni wake, na ili akufurahie Mmasai lazima avae shuka ile. Atakufurahia sana ujue. Sasa wewe usituletee jambo lako la kwenu huko, unaona? Aha. Hapo ndio kwenye matatizo. Na kwa nini hawa watu hawawaambii hela? Wanazo fedha, fedha ina nguvu. Hao wanawafadhili. Kama huko kwa huko hakuna shida, lakini kama wanakuja kwenye utamaduni ambao watu wanaona ukakasi, na sisi Mungu ametupa akili rafiki yangu. Hata mimi hapa, mimi mchungaji siwezi kuvaa bukta nikavaa na kanda mbili nikaingia ibadani ujue. Huku watu wote watashangaa, utafikiri mgonjwa akiwa utampeleka Mloganzila ujue. Kwa nini? Utamaduni, dhambi ya kijiji, dhambi ya eneo. Sasa hayo mambo ni makosa, na hasa hayo maneno yao ya kijingajinga hayo, mimi nikwambie, ya Mungu anaangalia roho, roho mpelekee Mungu, sio tunaangalia mapaja huyu. Roho, kwani sisi tunaiona roho? Roho ni kazi ya Mungu, muonekano wako. Maana mavazi yanaonyesha mtu jinsi alivyo na yuko kwenye kazi gani. Mbeba kama hivi kamera nini, lazima avae jinsi, anahangaika ujue, au sio? Anapita huku na huku, vaa jinsi sawa, mfundi makende kavaa majinsi sawa. Anaweza kuvaa suruali kitambaa ikachanika ujue. Lakini sasa wewe unakuja, Mungu anaangalia roho ndio nini sasa? Sisi tunakuangalia wewe. Kufuatana na utamaduni wetu hatujazoea vitu vya namna hiyo. Habari ya roho mpelekee Mungu. Na Biblia imeandika kwenye Mithali, Mfalme Suleiman, mtu mmoja alikuwa na akili sana, Mfalme Suleiman. Katika Mithali sura ya 7 anasema kuna mavazi ya kikahaba. Mavazi yanaainisha, yanaakisi mtu alivyo ndani. Hata askari trafiki ana mavazi maalum. Hawezi kuvaa joho, watu watamshangaa barabarani, kwani sio vazi? Na kila vazi lina mahali pake, huwezi kuvaa taulo ukafungia ndoa. Kwani sio vazi taulo?
Vazi.
Au chandarua sio vazi? Mbona mwisho wake kitandani uende nacho kazini. Kwa hiyo wakati mwingine hii ni tatizo la hawa wanaoalika. Sisemi Malisa mimi. Mimi hapa natoa darasa. Maana watu wengine wanafikiri unawataja wao, waumini wao, washabiki wao, Wakristo wakiwa na matusi. Wanakutukana. Ukishaona Wakristo wale waumini wa mtu, kama unachambua jambo wanakutukana, anaongoza mbuzi sio kondoo. Anaongoza bobi hao unajua. Wapo tu hata waeleweki. Muumini anatoaga matusi. Mtu unapotoa darasa, wewe umeniuliza mimi natoa darasa, aki atatoa matusi. Kwa hiyo mimi simzungumzii sana Malisa, nazungumza hao wanaowapokea wawaambie mapema, sisi kwetu mazingira yetu hayaruhusu hivyo ulivyo. Watu wataweka ukakasi na kuwakwaza watu kwa mavazi ni dhambi. Paulo, kuna mahali Mtume Paulo alisema mnyama kama unakula anamkwaza ndugu yako usile. Aliwakataza watu wanakula nguruwe kwa watu ambao hawali nguruwe. Siku hizi wanaandika tu ovyo ovyo, kuna watu wa imani nyingine, mtu anajiandikia hapa inachomwa kitimoto safi. Hayo ni mambo ya ugomvi ujue. Kwani lazima uandike? Mbona hatuandiki hapa tunachoma nyama ya ng'ombe safi? Ni mambo ya ugomvi tu. Nyinyi walaji kitimoto wenyewe si mnajua. Na kwa nini mtaje kitimoto msitaje nguruwe? Si mnaogopa, mnaona sio sawa. Kwa nini mtaje kitimoto? Mbona ng'ombe amuite kibakuli moto? Kwa nini mtaje? Maana kwenye mioyo yenu mnasikia ukakasi ujue kwamba tunawakwaza akina Aisha, tunawakwaza akina nani. Na chochote kile ambacho unafanya ndugu yako anakwazika usifanye. Kwani lazima chakula ni kwa tumbo tu. Mavazi ni kwa kustiri mwili. Mavazi ni kwa ajili ya kupendeza. Ukiona anakwazika ndugu yako, anakwazika Mkristo, anakwazika mtu yote, usifanye, kwani inakusaidia nini? Mtume Paulo alikataza wakati mwingine kula manyama hayo ambayo wengine wanakwazika. Lakini siku hizi ndio ni kama sifa, matangazo, kitimoto safi hapa inakangwa, hapa roast ya kitimoto. Kwani sifa? Kwani ukila hiyo ndio inakupeleka mbinguni? Nani kakwambia ukila hiyo ndio unaenda mbinguni? Ni mambo ya kijinga tu juu ya kukwazana tu, kukwaza watu juu. Ustaarabu hakuna ustaarabu. Unahitaji watu wenye ustaarabu, wenye ukombozi wa fikra, naenda kwa nani?
Naenda wewe usingekuja hapa na bukta hapa, si unakuja kwa mzee. Unakuja kwa mzee, ungekuja na bukta hapa, ungekuja na box hapa, tungeelewana kweli?
Hapana.
Kwani sio vazi?
Ni vazi.
Sasa ungevaa box hapa ningekupokea.
Hapana.
Unaenda kwa nani? Kwa hiyo sio kule kiwanjani unavaa box yako unakwenda, wala hamna shida. Bichi una box yako. Kila vazi lina mahali pake na rika na mitazamo na desturi na mila za watu. Kwa hiyo hiki ni mahaya, ni makosa sana wakati mwingine. Na ujue mapambo haya mengine si ya heleni, si sio mapambo. Biblia inakataza. Soma kwenye Wimbo Ulio Bora. Watu hawakisomi kile kitabu Wimbo Ulio Bora. Katika ile sura ya kwanza mstari wa 10, wa 9, wa 10 na wa 15 inatangaza hiyo. Anahitaji kupambwa namna hiyo, anahitaji kupambwa hivyo, si maheleni, si manini, si wamejitoboa puani, ni wanawake ujue. Na tungewafundisha watoto wetu tangu watoto. Tunavyo vitabu vinavyoelekeza hivyo, hatuvisomi ujue, tunavikataa. Kwa hiyo hapa tatizo halipo wale waliokuja wale sio shida. Wao walikuja kwenye utamaduni wao, lakini anayewaalika, na huwezi kumwambia mtu mwenye hela anayekufadhili, utamwambia njia ikuue. Wewe unakubaliana naye tu, unakwazana na watu wengine akiwa unapata mtaji wako. Utamkataa mtu aliyemwalika mwenyewe.
Rozito.
Hela ina nguvu, unaikataa benki. Hey, we benki unaikataa, unaifukuza. Wengine kazi yao maombi tutoka moto, achia, hawana chochote hivi. Nafuu ni wapoteze hao wasiokuwa na chochote, nipokee wanaenda uchi hawa. Kuna mane, usifanye mchezo na hela. Nikisema hivi watu wanakasirika, mchungaji anapenda hela. Hao wanaowapokea watu ovyo ovyo ndio wanaopenda hela, ndio wanatuharibia kanisa kwa ajili ya njaa, njaa. Tunaanzisha makanisa na njaa ujue. Na sio njaa tu, tuna malengo ya kuwa matajiri sana. Kwa hiyo lolote unazoa tunaingiza huko, tunabeba tunaingiza huko. Lolote wale wanakuja unaingiza, hujali chochote. Na uongo wako Mungu anaangalia roho, roho mpelekee Mungu kwenda huko. Sio unataka kuona muonekano wako. Unaandika kwenye Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Neno la Mungu liko aina tatu. Neno ile aina tatu, ushuhuda. Maisha yako tu yanatosha watu kuona huyu anaye Mungu. Maisha yako tu. Kwa hawa vijana hamna shida hayo mavazi. Lakini kwa watu wazima ambao muda mrefu wako kanisani huko, unawapeleka kwingine, unawahamisha kabisa. Unawaharibu kabisa, wanakosa ibada. Watu wazima kama sisi, haiwezekani. Na tatu imekatazwa kwenye
Tattoo hilo kwa sababu amesema tattoo ni maneno tu ambayo ameandika hapa, inaruhusiwa labda mtumishi wa Mungu kuandika labda Yesu, labda umeweka tattoo yako umeandika labda Yesu, umeandika labda mstari fulani labda.
Hasa mwongozo wetu ni upi? Sio mawazo yetu. Mwongozo wetu na katiba yetu ni Biblia. Biblia inasemaje? Msichwanje chare kwenye miili yenu wala msichore. Sasa kama wana Biblia yao nyingine ndio watuambie. Usijitetee nje ya katiba yetu au mwongozo wetu au kanuni yetu. Sisi Wakristo tuna mwongozo wetu Biblia. Inakusaidia nini huko? Wakati wa mambo ya ujana, labda misukumo ya ujana, lakini Bible inakataza. Na watu ambao ukijua naenda kwa watu ambao hawataki, unaachana na hivyo vitu, havisaidii kitu. Peleka injili, sio tunapeleka tatuu. Sisi hatupeleki tatuu. Hatupeleki muonekano wa mtu, tunapeleka injili kwanza. Na injili inaenda na maisha yako. Injili ni yale maisha yako binafsi pia ndi injili, sio maneno. Useme sikilizeni maneno yangu, acheni matendo yangu, hiyo sio injili. Hiyo labda unafundisha singeli.
Ulikuwepo Marekani, watumishi wengine ambao umekaa kule takriban miezi mingi sana, wanavaaje hivyo? Ama hawa ambao wamekuja huku ndo wa kwanza, ama na huko wengi wanavaa hivyo? Ama umekwepo huko, experience iko vipi sasa mavazi ya watu
Yako makanisa ambayo wanavaa shagarabagala ovyo ovyo. Yako makanisa ambayo watu wameokoka wanamjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, hakuna hiyo vaa ovyo. Na mengine mpaka na vitambaa wanawake.
Marekani?
Nilienda nyua nini hapa Houston, nikuta ni kanisa ambalo nimeenda wakina Elisha na kina Chilewa, vitambaa kichwani mpaka. Mpaka ujifunge wakati mwingine, sio ovyo ovyo. Na nguo imeshuka mpaka chini ibadani. Huko nje nenda vaa unavyovaa, lakini tunakuja kwenye ibada. Hapa tunakuja kwenye jambo maalum, unajua tunakwenda Ikulu kwa mfalme Mungu. Hata leo ukiitwa kwenda Ikulu, uvae ovyo ovyo, utatafuta nguo maalum sana ya kupendeza sana. Kama unaenda kwa mwanadamu unavaa hivyo, kwa Mungu tunaendaje? Tunaenda kwa Mungu kwa heshima katika kila jambo letu, ujue. Kwa heshima kuanzia muonekano wetu wa ndani ambao anauona Mungu, lakini na wa nje. Naenda wapi? Naenda kufanya nini? Kule yako makanisa yanayovaa ovyo ovyo hivyo yapo. Lakini yapo makanisa ambayo wana nuru hiyo, wana nuru hata kwenye mavazi, wana nuru ya kumjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Amebadilisha maisha yao ya nje na ya ndani, hata muonekano wa nje unaonekana mabadiliko.
Wamekuwa kiumbe kipya, anaandika Paulo kwenye Wakorinto, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Unajiita mlokole lakini maisha yako yale yale ya zamani, hiyo sio sahihi ujue. Hiyo unafanya sanaa tu, lazima yabadilike kila kitu. Anaandika kwenye Kolosai 1:13, ametuokoa kutoka nguvu za giza akatuhamisha, akatuingiza kwenye pendo la mwana wake. Sisi tumehama huko. Usela usiokuwa na maana tushahama huko. Ukitaka usela we nenda huko. Wapo masela ujue. Lakini huku sio sehemu ya usela huku. Na hakuna msela mzee. Usela una mwanzo na mwisho ujue, no.